Fahamu mambo 10 kuhusu mikopo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mikopo huamsha akili. Kama hudaiwi akili inalala. Mwanaume bila madeni akili haikai sawa. Wanaofahamu siri ya mkopo, madeni yakizidi wanazidisha ujanja na kwenda kukopa tena kwa mtu anayewadai. Lakini wasiojua siri ya mkopo, madeni yakizidi wanajua. Nasikia ukienda kuoa uchagani lazima wakuulize kama una madeni. Ukisema hauna unakosa mke hivi hivi. Eti ndugu zangu Wachaga vipi hapo pana ukweli? Mie sina uhakika. Ila navyojua kudaiwa ndo dili. Halafu kuwa na madeni ni ishara wewe unaaminika. Wewe ni raia mwema. Kapuku hakopesheki bro. Lazima pia wapo walioapa kutorudia kukopa maana mikopo iliwaacha vibaya. Jamaa yangu anasema alikopa hadi kubaki na bukujero kwa mwezi. Watu wa namna hii wako wengi. Shida hawajui mambo mengi kuhusu mikopo. Ngoja niwape mambo 10 tu halafu mengine jiongeze. 1. Ni huka ya binadamu kuogopa madeni kuliko mikopo. Ndio maana kukopa harusi kulipa matanga. Linapokuja suala la kuchukua mkopo, mwanadamu yuko tayari hata kudanganya ili tu apate mkopo. Sikiliza swaga za Mswahili anavyokopa. Kaka vipi, shwari? Dah, hatuonani mzee. Mishi vipi lakini? Mnatunyima nini huko? Du, juzi nimekuona kwa mbali. Mzee shavu dodo, full kipupo yani. Si tupo bwana, shida tu. Halafu misiba mingi mingi kweli yani. Wife naye kajifungua ghafla. Dah. Sasa kuna cheki na isubiri haijatoka hadi leo yani. Wanasema itatoka next week. Hapa nimekwama kishenzi yani. Naweza pata 100,000 karibu hapo, nitarudisha mwisho mwezi. Mpe hiyo laki uone sasa. Eti mke kajifungua ghafla utadhani mimba imekuja ghafla. Ukitaka kuishi vizuri na watu usiwakopeshe hela, alisema mzee wa upako. Labda useme unampa, lakini kumkopesha usithubutu. Mzee wa upako bwana anasema hata Yesu aliposema akukopae usimnyime ilikuwa enzi hizo, miaka 2000 iliyopita, siyo enzi hizi. 2. Watu wengi kurukwa na akili wanapopata mkopo na akili kuwarudia pesa inapokwisha. Hakuna kipindi hatari sana kama kipindi cha kufuatilia mkopo. Watu watafoji mpaka wazo la biashara, watafoji malengo ya mkopo, watafoji hata namna urejeshaji, watafoji utaratibu wa kupata mkopo, hata kwa kuahidi 10% kwa afisa atakaye prosesi mkopo utoke mapema kalewe. Ni kipindi ambacho mtu anaweza kukopa shilingi 500,000 kwa dhamana ya gari na nyumba kwa sababu akili hazimo. Unawekaje gari la mamilioni kwa mkopo wa 500,000 halafu tuseme una akili? Hapa akili ya kufanya pembuzi yakinifu ili kujua riba kiasi gani, dhamana ni nini, atalipa kwa muda gani, kivipi, haipo. Pesa ikitoka atabadilisha hadi ratiba ya kula kwa hela ya mkopo. Akianza kudaiwa ndipo akili inarudi na kuanza kutukana watu wa mikopo na kuwatishia watu wasichukue mikopo ati riba ni kubwa. Mkopo sio mbaya kama unajua sababu ya kuuomba. 3. Dawa ya deni kulipa, si kuongea shiti kuhusu biashara za watu wenye akili. Uzoefu unaonyesha kulipa sio tabia ya watu wengi. Siku moja mwalimu akawauliza wanafunzi wake, baba yako akikopa shilingi 5,000 kwenye duka la Mangi, halafu akaenda kukopa tena shilingi 5,000 kwenye duka la Masawe, je, atarudisha shilingi ngapi kwa pamoja? Mwanafunzi akajibu, harudishi kitu. Mwalimu akajua mwanafunzi hakuelewa swali. Akarudia tena kuuliza, lakini mwanafunzi akajibu vile vile, hatarudisha kitu. Mwalimu kwa hasira akasema, kaa chini, hujui kitu mbuzi wewe. Mwanafunzi akasema, mwalimu, wewe ndo humjui baba yangu. Akikopa huwa halipi. Lipa mkopo wa watu, wache ukorofi bro. Kumbuka hakuna vitu vya bure duniani. 4. Sio kila anayetamani kuwa tajiri ana mpango wa kuwa tajiri, kwa hiyo usifikiri kila mtu anakopa kwa ajili ya kuzalisha. Mwingine anakopa ili akaoe. Mwingine anakopa akanunue gari la kutembelea. Mwingine anakopa ili akawatunze wenzake siku ya kitchen party. Mwingine anakopa ili akahonge. Mwingine anakopa ili aishi kabla hajafa. Mwingine anakopa akale maisha kabla ya kufa asijutie kuishi duniani. Labda nikwambie, usipozingatia mambo ya msingi kabla ya kukopa, mkopo hugeuka kero, balaa, Mzigo, utumwa na karaha. Mkopo unaweza kuvunja ndoa na kusambaratisha kabisa mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu. Ndoa nyingi siku hizi zinavunjika kwa michezo na vikoba vya wake zao. Mke anakopa kwenda kutunza kwenye kitchen party ili kuwarusha roho wasiowapenda na wanaomchukia pia. Bure kabisa. 5. Ni vigumu sana kukopa kwa ajili ya kuanza biashara na ukatoka. Kumbuka hakuna biashara inayoanza kwa kutengeneza faida. Na kumbuka mara baada ya kuchukua mkopo inabidi uanze kulipa. Labda kama unategemea kulipa kwa mshahara. Kopa ili ukaendeleze biashara na si kukopa ukaanzisha biashara. Mzee Menga anakuambia kuanzisha biashara tumia nguvu ulizonazo kama mtaji, kwa sababu mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, wala si akili yake, alisema Mzee Benjamin Mkapa wa Tanzania. Hata benki hazikopeshi mtu anayeanza biashara. Ndio maana lazima waangalie hali ya biashara yako. Sasa wewe wadanganye benki wakupe mkopo ukuue. Mtu mmoja alijaza mchanga na takataka kwenye duka la dawa muhimu ili apate mkopo. Sasa huyu angepewa mkopo, si angekuwa mboga benki? Wangemla bila ugali. 6. Mkopo ni kama mimba. Unaanza kwa siri na kuishia hadharani. Wakati mtu anapata mimba hakuna anayeweza kuuliza, lakini kikua utasikia. Yesu na Maria amezalia kwao. Wanavyoshangaa sasa, utadhani utawaomba hata nepi. Unapokuwa katika harakati, mikopo mingi hufanywa kwa siri kama kuwahonga maafisa wasiokuwa na maadili. Ukishindwa kulipa sasa inakuwa habari ya wote. Hasa adui zako wa kule kitchen party, wakisubiri mali zako zipigwe mnada waje wazinunue kwa bei ya chini wa kucheke. Hapo lazima ujiue. Usipojiua basi lazima uwe chizi. 7. Uzoefu wangu unaonyesha ili ufanikiwe kibiashara lazima uwe na akili kwanza na pesa baadaye. Ni vigumu kuanza na fedha ukatoka. Ingekuwa hivyo, nchi ingejaa matajiri kwa sababu kuna watumishi walichukua mikopo hadi kubaki na mshahara wa bukujero, lakini leo leo mshahara ukichelewa wanasikia kufa kufa. Hawa walianza kupata pesa kabla ya akili. Akili ni nywele, zitumie kujipanga ili usipangwe. Jamaa moja anasema, niliwahi kumdhamini binti mmoja kupata mkopo baada ya kumuona ana akili ya biashara na ni mpishi mzuri sana. Alikuwa anapika mama ntilie chakula chenye hadhi huku akiuza na pombe kwa pembeni. Nikamdhamini apanue na kuboresha biashara yake hiyo. Baada tu ya mkopo kutoka, kahama chumba kimoja na kupanga viwili. Akamuongezea mchumba wake pesa ili anunue pikipiki kutembelea sio ya biashara. Ndani akanunua sabufa na TV. Kule katika biashara sana sana alinunua feni moja na viti 6. Huyo mchumba wake akawa anakula bure kutwa mara 3. Lakini ile pikipiki yake akawa anatanua nayo mitaani akibeba mademu wengine. Migogoro ikaanza. Biashara ikasambaratika. Akashindwa kumaliza mkopo wake. Kesi ikanigeukia mdhamini. Akili ni pamoja na kujua ni biashara gani unayotaka kuifanya. Je, unaifahamu vizuri? Unachukua mkopo kwenda kufungua duka la kuuza masweta mazito Kariakoo? Hapo ndo utajua kumbe ujinga na umaskini ni watoto pacha uzao wa kwanza wa shetani. Unakopa hiyo biashara anasimamia nani? Unakopa halafu unaweka shemeji yako asimamie biashara yako wakati wewe upo ofisini. Hapo lazima nyumba yako ipigwe mnada. Hakuna mtu atakayesimamia biashara yako wakati wewe unapita jioni tu kuchukua mauzo. Kufanya hivi ni kuonyesha kwamba huna mpango na utajiri ingawa unaupenda. Chagua kukaa ofisini au kufanya biashara kwa sababu mshika mbili moja humponyoka. 8. Ni vigumu kufanya biashara kubwa kwa kutumia fedha yako. Hata kama unayo, unashauriwa utumie hela za wengine kuleta faida. Maskini hujiwekea akiba benki imfai kwa dhiki. Tajiri anakwenda kuzikopa hizo pesa za maskini ili zimfae katika kutajirika zaidi. Tajiri ananunua daladala kwa pesa maskini iliyoko benki ili aendelee kutajirika kupitia nauli za maskini. Hii inaitwa benefiting from poverty. Kuwa na madeni ni ishara ya kuwa raia mwema, alisema Ella David. It takes money to make money. Wenye pesa zao wanakopa, sio kwa vile hawana pesa. La hasha, wana malengo ya kibiashara zaidi. 9. Usiogope kukopa kwa kutegemea miujiza. Hakuna fedha inayopatikana kimiujiza. Haijawahi kutokea mtu akapata fedha bila kutumia nguvu, Akili na maarifa. Kanuni mojawapo ya kibiashara inasema hivi: kwa kadri iwezekanavyo, jitahidi uwe na deni na uchelewe kulilipa. Wakati huo huo, uhakikishe unayemdai anakulipa mapema iwezekanavyo. Sasa unachukua mkopo na kuanza kufanya marejesho baada ya mwezi mmoja hapo miliwa. Kuwa mgumu kulipa lakini usidhulumu. 10. Siku zote ishi kulingana na kipato chako na si mkopo wako. Maana mkopo sio kipato chako. Hilo ni deni. Mkopo ukufanye kustruggle kuulipa kwa faida. No struggle, no progress. Kuchukua mkopo na kwenda kufanya harusi ni kuishi nje kipato chako. Kuchukua mkopo na kwenda kulipa mahari ni kuishi nje kipato chako. Kuchukua mkopo na kununua TV, redio na godoro ni kuishi nje kipato chako. Kufanya hivyo ndo utumwa wa fikra unaweza kutibiwa kwa ukombozi wa fikra pekee.